Na kuna kauli ni hadithi mbili hatuwezi kuziacha. Wengine wanasema kwanza alikuwa ni Yusuf, wengine wanasema la, alikuwa ni huyu. Zote ni hadithi mbili hatuwezi kuziacha. Lakini leo insha Allah tuendeleze mtume mwingine, japokuwa mtume huyu kidogo ni wa mbali, ni wa mbali katika ile silsila, kwa sababu ili tumfikie mtume huyu tumguse na babake Dhulkifl, na huyu ni Sayyidina Ayub kutoka Rum. Halafu tukisogea mbele ndo tumkute mtume huyu, lakini leo itabidi tumlete karibu, kwa sababu ili tusiseme lan nasbir ala taamin wahid. Maanake mtu mwingine ile mutawaliati pia inamchosha, basi mara nyingine tutaleta cha mbele cha nyuma, na unajua tena dereva akiwa barabarani anaruhusiwa kuchepuka, saa nyingine njia ya kuu foleni. Lakini alhasili tumjumuishe, andika kama wa 15 takriban. Leo nitaka nimzungumzie mtume ambaye hakuelezewa ubini wake. Kila mtume tukimsoma fulani ibn fulani ibn fulani, lakini huyu hakuelezewa, na huyu ni Yunus ibn Matta. Ulama hawakueleza zaidi ya hapo. Wakifungua Qasasul Anbiya ya Hafidh ibn Kathir Damashqi hakueleza zaidi ya hivyo, na ulama wote kuhusiana na dhikri ya Yunus. Na lazima sisi tumtaje Yunus kwa sababu zamani mtume alimtaja Yunus mapema wakati anakwenda katika safari yake ya da'wa katika nchi ya Taif. Kisa ni kirefu, watu wa Taif walimpiga mtume, walimshambulia, walimdhihaki bila shaka, na alipigwa mawe mengi sana. Ulama wanasema hivi, ile ardhi ya Taif mara nyingi sisi hatujabahatika kwenda huko, Mwenyezi Mungu atupeleke, lakini tunaona katika kutubu siyari. Siku miongoni mwa siku nilikuwa nikihadithia ile Riyadh, nilikuwa na Waarabu walikuwa wakitoka Taif, basi wakaambia ushawahi kwenda? Nikamwambia hata sijawahi kwenda. Walitaajabu, wakaona watu wana mapenzi na Uislamu, wanaijua nchi ya Maka mpaka vile vitongoji kuliko sisi ambao tupo huko. Alifurahi kweli, alifurahi sana. Sasa wanasema ulama, ardhi ya Taif kwa kipindi hicho ilikuwa yale mawe yake sio ya kutafuta, yamebebana tu hivi. Kwa hiyo ilikuwa haikuwa na tabu kutafuta mawe ya kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, angalia mtu wewe akikurushia jiwe moja tu unakwenda kushtaki. Mtume kiwiliwili chake hakitui nzi, lakini mawe bila ya idadi yalitua, alipigwa sana. Ilikuwa afe kwa kisago kile. Ilibidi kibinadamu ajihami, akakaa pembeni ya mji. Alipokaa amekuwa amekaa kwa kuchoka na huzuni kubwa, akaja bwana mmoja anaitwa Addas. Huyo Addas ni Mnasara, yani Mkristo Mnasara, hakuwa Muislamu na hakukuwa na Waislamu kipindi hicho, alikuwa ni Mnasara. Na huyo alikuwa anaishi nchi ya Iraq katika mji mkubwa unaitwa Ninawa. Yani ukisema Ninawa ni mfano wa jiji kama Dar es Salaam, alafu kuna vitongoji vinaitwa Mosul. Kwa hiyo la shaka Sayyidina Yunus alizaliwa Iraq katika mji wa Ninawa kwenye kitongoji cha Mosul, na alizikiwa huko na mpaka leo kaburi lake liko huko. Japokuwa ushahidi juu ya ulama, kaburi hasatan lenye ushahidi ni kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pale Maka hakulala Mtume peke yake. Sayyidina Shuaib bin Yashjan katika Barnamano Quraishi, Darun Nadwa, bunge la Makuraishi, pia magharibi mwake amezikiwa pale. Sayyidina Saleh pia vile vile amefia Madina, ameishi pale Madina. Pia ni ardhi na historia, wako mitume zaidi ya Mtume Muhammad waliolala pale, na kauli hizi ni sahihi. Addas radhiallahu ta'ala anhu alikuwa mfanyakazi wa serikali, lakini ni Mnasara, ila alikuwa na huruma. Akamwona Mtume amepigwa sana, alikuwa ni muungwana.
Mara nyingine unamkuta mtu ni sayyatu din walakinahu husnul khulq. Mtu anaweza akawa dini yake mbaya tu, lakini akawa na tabia za kiutu za kiubinadamu, Mwenyezi Mungu akambarikia. Akamsogelea kipenzi chetu, maahu inab, habbatun min inab, akamwambia ya Muhammad, shika ule, umepigwa sana, huna nguvu, shika ya matunda ya zabibu kula. Mtume akapokea. Akhaka idha yutika shay'an bighairi mas'alatin fakhudhuhu, ndugu yako akikupa kitu kama hujaomba basi pokea. Akapokea. Alipopokea Mtume kweli ana njaa, amepigwa, akaanza kuyala yale matunda, kisha akasema bismillahi wa ala barakatillah. Adasi akashangaa, ambie adhakarta basmala, umesema nini wewe? Umesema bismillah? Ambia naam. Asema tayib, hadhihi kalimatun la yaquluha ahla balad, hili neno la bismillahi toka mi kuingia katika huu mji wa Taif, watu wa mji huu sijawahi hata mtu mmoja kumsikia yadhkuru basmala, akisema bismillahir rahman, mimi sijasikia. Mtume akaona huyu mtu muhimu huyu, akanyanyua kichwa chake kilichojaa damu, akaambia famin aina anta, ma jinsiyatuka, kwani umetokea wapi, raia wa nchi gani? Adasi akasema ana min Ninawa, mimi nimetokea huko Ninawa. Mtume anajua Ninawa ni Iraq. Asema aiwa, ajal qaryatun rajulun salihun, kumbe umetokea mji wa mja mwema, wa mtu mzuri kabisa. Fahuwa Yunus ibn Matta. Hapo ndo Mtume akamtaja. Huu ulikuwa ni mwaka wa 10 kuelekea mwaka 11 kabla ya safari ya Isra. Hapa Mtume akamtaja mapema ndugu yake Yunus. Dawa yake yani dawatul qabaili ila dini, dawa kwanza kwenda kwenye makabila karati, mwanzo mwanzo katika dawa yake akaanza kumtaja ndugu yake Yunus. Asema hicho kijiji cha Ninawa ni kijiji ametoka mja wa Mwenyezi Mungu Yunus mwana wa Matta. Adasi akashangaa akaambia, ya Muhammad, ataarifu Yunus ibn Matta, kwani wewe unamjua huyo Yunus? Unamuelewa huyo Yunus? Ambia naam, ana aarifuhu, mimi namjua vizuri. Innahu akhi, Yunus mimi ni kaka yangu. Kaka yako? Ambia naam. Ile kinidhamu ya utume, almuslim akhu almuslim fahuwa nabiyun wa ana nabiy, na huyo Yunus mwana wa Matta yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hata na mimi ni mtume. Addas wananipiga bure tu watu wa Taif wanashindwa kuniamini bure. Addas akainama chini akalia sana machozi mengi. Kilichomliza mtume anamjua mtu wa kwao Yunus, na watu wanampiga mtume. Addas akainama chini akaikumbatia akaibusu mikono ya mtume huku akilia, na pale pale akasilimu Sayyidina Addas radhiallahu ta'ala anhu. Ni nani Yunus? Sayyidina Yunus mwana wa Matta ametajwa katika sura mukhtalif ndani ya Qur'ani, katika sura 4. Katika suratu Anbiya ametajwa wadhannuni idh dhahaba mughadiban wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hapo Yunus aliitwa Nun. Imam Malik asema jamu yake Ninan, yani Nun ni yule chewa alomeza Yunus. Lakini pia katika suratu Safati ameeleza Yunus, wa inna Yunus laminal mursalin wa inna Yunus lamina almursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin. Mpaka sura hizi ndogo ndogo za juzuu za mbele, Suratu Qalam ametajwa pale Mtume alivyoambia wala takun kasahibil hut, usiwe kama yule Yunus. Hapo kote ametajwa Yunus. Ndugu zangu wa Kiislamu, baadhi ya watu wanafikiria wanaopaswa kupatwa na mitihani pengine ni makafiri kwa sababu wanakula riziki ya Mwenyezi Mungu hawamwabudu, lakini waumini hawapaswi kupatwa na mitihani. La, hii si sawa, bali mitihani anaweza akawa nayo muumini kuliko hata aliyokuwa kafiri, kwa sababu hii dunia Mwenyezi Mungu anampa anayempenda na hata asompenda. Imekuja katika hadithi ya Mtume, hii dunia ingekuwa ni aghla inda Allah, ina thamani kwa Mungu angalau kama ubao wa mbu, basi yule asokuwa na dini asingepata shurbatan min ma, hata funda ya maji asingepewa. Lakini ad-dunya mal'un, ad-dunya mal'una wa ma fiha illa dhikrullahi wa man walaha. Dunia yote ndugu zangu imelaaniwa na kila kilichokuwemo kimelaaniwa, nasi tumelaaniwa. La, ukisikia maana ya laana, yani matrudu min rahmatillah, ni kitu kimefutwa peponi, kimeandikwa motoni. Illa dhikrullah, isipokuwa dini ya Mwenyezi Mungu, dhikri ya Mwenyezi Mungu, wa man walaha, na yule anayeshughulika na dhikri, anayejipamba na dini na kusoma Qur'ani, huyu ametoka katika laana. Kwa hiyo hadithi ya Mtume anasema ashaddu albala'u minan nasi nil anbiya thumma as-salihun thumma al-amthal fal-amthal.